Kuwa na gari ama atainua familia, wote watakuwa sawa.
Kusikuwe na mtu atajenga nyumba nzuri ama atakuwa na gari, wote wakuwe maskini tu. Aha.
Mwingine naye anasema
Ah.
mimi tu mtu akijitokeza ni reverend ama ni nani, ni mtu mkubwa, nampiga anasikwa.
Eh. Aha. Eh. Eh. Oh, mtu yeyote akijitokesha mkubwa anapiwa na kufa.
Kwa hivyo nimeinua namna ya kifo. Sasa kila mtu anachukua yake, akimaliza hivyo wanashikana mikono,
Eh.
wanaongea kwa pamoja, na hiyo hivyo.
Eh. Eh, na iwe hivyo. Sasa mnaongelesha ile mbuzi. Eh.
Kabla ya hiyo mbuzi wameinua tu, lakini wakiinua hivyo huwa roho ya mbuzi iko hapo katikati, lakini mbuzi yenyewe iko msituni.
Oh, kabla ya mbuzi. Sasa ni mikono inainuliwa. Aha. Okay. Aha. Aha.
Wakienda wakitoka asubuhi saa 11 wanaenda kuongea tena hayo maneno wakiwa wameweka hiyo mbuzi katikati, wakisha wanaipepa sasa wote, kila mkono ushike.
Aha. Aha. Mhm. Eh. Haya. So, mlipoinua hii madhabahu ya hii familia, mliweka nini na nini? Mlisema hii nini juu ya hii madhabahu?
Tuliinua magonjwa
Magonjwa, magonjwa gani?
na vidonda,
Magonjwa ya vidonda. Na ya gani ingine?
wakainua umasikini, wakapinga mtu yeyote asiwe mtu wa kuongea neno la
Na umaskini. Na wewe mbona unajitoa? Aha, tuende.
Mungu, mtu yeyote asipatikane wa kusimama kwa neno la Mungu.
Aha.
Wakainua na kupenda waganga zaidi.
Kupanda waganga zaidi. Okay. Sasa huyu mmemfanyia nini kama nyinyi madhabahu?
Huyu hatutaki kusikia mambo mingi, maana tunamtesa kwa ajili anafuatilia sana mambo ambayo tulipinga,
Eh. Hamtaki asikie mambo mengi. Kwa nini mnamtesa? Maneno gani mlipinga?
mambo na injili tulipinga.
Mambo na Injili.
Babu yake
Sasa yeye anafuatilia.
alirithi damu ya babu.
Babu yake alifanya nini?
Babu yake alikataa madhabahu,
Hii madhabahu mliinua miaka mingapi imepita?
ni wa kitambo kitambo sana, kabla hata
Miaka mingapi? Miaka mingapi hivi?
miaka mingi, 300,000.
Miaka mingapi? 300,000. Okay. Sasa huyu alikuwa amesaliwa?
Hata baba yake alikuwa bado.
Hata baba yake bado na babu yake.
Babu ndiye alikuwa, lakini akakataa, akasema mimi najua Mungu ni mmoja, sijui miungu.
Babu yake ndiye alikuwa. Lakini yeye akakataa. Sasa huyu maana yeye alikuwa hajasaliwa, baba yake alikuwa hajasaliwa. Madhabahu inamtesa kwa nini?
Namtesa kwa sababu katika familia yao hakuna mtu mwenye alisimama simama kwa neno la Mungu na akasimama kabisa na madhabahu.
Eh. Eh. Hakuna mtu alisimama kwa. Oh, sasa huyu anasimama kwa neno la Mungu.
Wanasimamanga wakisikia kitu, wakitikiza kidogo, wanarudi nyuma, wanaogopa.
Eh. Eh. Lakini huyu sasa eh.
Lakini huyu ameamua, anapigwa, tunamchapa hata usiku vingi, hata asemi, tunamtandika, lakini anasema hata mfanye nini, anaamuka anatupika tulikuwa tunamnyemelea,
Mlimchapa hata usiku? Usiku mlimfinya? Usiku mlimfanya aje? Usiku mlimfanya aje? Mlimfanya aje? Usiku mlikuwa mnamnyemelea kufanya aje?
kumchapa.
Kumchapa.
Tulikuja hata na Wakiriama na Wataita na Wanandi
Mlikuja mpaka na Wagiriama. Aha. Na Wataita. Aha. Na Wanandi. Yaani mlisanyana wote.
tuwaweke mbele ndio wasijue sisi tu.
Ndio asijue ni nyinyi. Aha, alafu
Akaamushwa haraka na ule wenu, ule wenu akamwambia haraka, alikuwa bado tumpige, akatuamua akasema mshindwe katika jina la Yesu, wachoma na hiyo damu
aha. Nani alimwamsha? Aha. Sasa mlimpiga wapi na wapi? Eh. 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 Sasa huyu sababu mnayemtesa ni kwamba anafuata mambo, akiachana mambo ya Mungu mtamwacha.
tukasukuma nje. Akiachilia tu mambo ya atapona tena, atakuwa mzuri.
Atapona na atakuwa mzuri. Lakini sasa jua anakuwa kinyume na nyinyi, hamuwezi mkubali.
Tunampea Bwana, anakataa, amechukua msimamo, anatembea akijiuliza, ati mimi niende na mabwana nikiacha Mungu nitapata wapi mwingine na nitakuwa nimefanya nini?
Eh. Mnampea Bwana anakataa. Amechukua msimamo. Eh. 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 Eh.
Na kumpata huyu Bwana ndio suluhisho la mambo yangu, afadhali nikae na mwenye suluhisho.
Eh. Eh. Aha.
Sasa huwa anatusinya,
Sasa huyu sasa mmempiga na nini na nini? Hebu tuhesabu moja. Mmempiga na nini?
tumemfurisha miguu, tumeweka maumivu kuanzia jana.
Mmemfurisha miguu. Mmemfurisha miguu. Eh, oh, nyinyi ndio mmeweka hizi vidonda. Hii hapa. Eh, na mmemfurisha. Eh.
Nikamwambia, nikaambia mdosi, hata usimpe pesa zote, mpe nusu ndio tuone kama atapeana.
Eh. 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 Eh.
Mdosi akampa 2,000 peke yake, akamwambia zingine nitakupa.
Eh. Eh.
Kafika nyumbani akasema hata sipeani, sipeani kwa nyumba, silipi nyumba na
Eh. Asi, Atatoa wapi?
akasema, akajiambia ndani ya moyo, napeleka kwa madhabahu,
Eh. Eh. Na sasa vile ameleta kwa madhabahu kumeenda aje kwenu?
na ndio sababu tunamchuna chuna,
Ndio maana mnamchuna chuna.
tunaongeza maumivu,
Sasa amewafanya aje wakati ametoa kwa madhabahu? Kwenu amefanya aje katika ufalme wenu, katika madhabahu yenu?
anatuharibia, anatuharibia.
Eh? Amewaharibia nini?
Hatutaki sisi ndio tumeshika.
Amefanya nini vile ametoa kwa madhabahu haya?
Anatufungia vitu zingine hatumuoni vizuri.
Hamumuoni vizuri? Kwa hivyo mtu akitoa anawafanya aje?
Akitu kulingana na roho yake tunafungia kabisa, maana tunajua yeye atatoka.
Eh. Sasa ndio nauliza, mtu akitoa anawafanya aje?
Huwa anatupoteza, tunapotea.
Oh, huwa anawapoteza.
Ni kama unaangalia kitu kinakuja kinapotea, kinakuja kinapotea, na kitoa kabisa kinapotea kabisa.
Oh, ni kama kinakuja kinapotea. So ndio maana mnasuilia watu wasitoe hii dhabihu. Wakitoa dhabihu watawapotea.
Sasa ni kupotea kabisa na kupaki kule, na wakipaki kule wataenda kwa ule wao.
Eh. Wataenda kwa ule wao. So mnawatakanga muwashikilie.
Washike,
Na kuwashika ni wasitoe. Wakae tu kwa maombi.
wasitoe, maana tunajua hiyo yao.
Eh. Na wakiomba, ngoja. Na wakiomba wanafanya aje? Wakiomba.
Si ukiomba wewe unaomba, kuomba ni kama kwenda kuomba kwa mlango.
Eh. Mm.
Mlango umefungwa, ni kama kwenda kwa mlango ambao umefungwa.
Ati kuomba ni kama? Ngoja, kuomba ni? Eh.
Unasema tafadhali nipe, tafadhali nipe, tafadhali nipe.
Tafadhali ni? Nyinyi mnasikia hii maneno? Wewe unaitazama kwa TV unasikia?
Usipopisha na nguvu,
Eh. Yaani mtu akiomba mlango umefungwa.
ukonge kabisa, mwenye ako ndani akusikie.
Eh. Mwenye ako ndani asikie. Eh.
Unasema tafadhali nipe.
Hawezi fungulia. Kwa hivyo niulize, kwa hivyo maombi ni kama mtu ako mlango umefungwa yeye ako nje.
Sasa maombi ni kama kufungulisha kwa umbali,
Oh, ni kama kufungulisha kwa umbali.
lakini wakitoa ni kama mlango umefunguliwa, wamefika kwa mwenyewe.
Eh. Eh. Eh.
Ndio tunaona afadhali wa
Na fasting inawafanya aje? Fasting inawafanya aje?
fasting.
Eh.
Wakifast sasa ndio tunaongeza
Kufast ndio?
maana kufast ni kusogezwa kwa hali nyingine kutoka mahali ambapo tumewaweka, tunafinyilia.
Oh, wanasonga kwa hali ingine. Eh. Eh.
Tunapoenda mara tunaendanga kutafuta vitu, tunaenda kutembea, tunapata hayuko hapo, ako kwa mahali ametolewa, amewekwa kwingine.
Eh. Eh. Oh. Eh.
Sasa hiyo
Wewe ni wangapi hao mnafunga? Wewe pastor umeifunga wewe?
haya, kunao wenye wana fasti kwa ukweli, maana kunao wenye unajua sisi ni maroho, sisi ni maroho, sisi si mapepo.
Eh. Eh. Wale wanafasti kwa ukweli wanawafanya nini? Huyu akifasti, huyu akiwafasti mnawafanya. Huyu sawa. Huyu akifasti anawafanya ati mimi najua ni nyinyi ni maroho na hata mimi sijafundisha ni mapepo, nimesema ni maroho.
Ukifasti wewe unatuona kama mapepo
Eh, inaleta huo. Hao wanaona kama mapepo.
wewe.
Mimi. Oh, mimi nimeona kama ni mapepo.
Sisi si mapepo, sisi ni maroho, tunajua mambo yote.
Oh, nyinyi ni maroho. Haya. Si ndio nimeambia watu ni maroho inayosimama.
Ukifasti kwa ukweli na uaminifu ni kule kufasti bila chochote kuchanganya, lakini ukifasti na umbea na mambo mengi ndani yako, unasema umefasti na kujitangaza, hakuna kitu.
Mhm. Eh. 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 Hakuna kitu. Okay, sasa kwa hivyo mtu akifast na mtu akitoa sacrifice
Ukifasti kwa ukweli, kuna kufasti kwa ukweli na kutoa.
na kutoa sacrifice. Kutoa sacrifice ni gani hii sasa inawaumiza nyinyi?
Kutoa sacrifice ni kama kuchukua mlango ambao ulikuwa umefunguka wa mateso na mambo mengi.
Eh. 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 Eh.
Huu mlango ukitoa sacrifice, sasa ale mateso mambo mengi yanatolewa nje.
Mm. Na kutoa sacrifice. You know, I'm talking this so that you can understand and to make a step. Uvunje hiyo madhabahu. Siongeleshi tu hivi madhabahu kwa sababu usikie. Na ongelesha ili uelewe, ujifundishe, uchukue hatua, uvunje hiyo madhabahu maana inakuonyesha seriousness yake. Aha, alafu sasa huyu mumemtesa hivi, mumefanya miguu imefura. Wakati nilikuwa nahubiri, mlikuwa mnamwambia aje?
Amenikataza, amenikataza aende nyumbani,
Nikihubiri mlikuwa mnamwambia aje Jackson? Yeah?
aende nyumbani.
Jackson, fungua hiyo miguu mara moja in the name of Jesus. Fungua hiyo miguu haraka. Fungua hiyo miguu. Fungua hiyo miguu haraka. Fungua miguu. Toa hiyo fimbe. Toa hiyo fimbe. Wacha nilete moto wa Yesu. Na hii tabia ametoa kwa hii madhabahu iwapige kwa haraka. Toa, toa haraka. Hiyo ni moto. Toa hiyo fimbe haraka. Nasema toa uvimbe Jackson na wakubwa wako. Siharakishe ama nikupige. Harakisha. Harakisha, toa hiyo fimbe haraka. Nasema toa uvimbe. Harakisha nikutoa. Toa haraka hiyo. Toa hiyo fimbe miguu yote.
Toa hizo vidonda zenu. Toa hizo vidonda zenu. Jana mlimfinya finya kweli. Haya, toa haraka. Toa haraka, toa haraka. Toa hiyo kuumwa na miguu. Toa hiyo uvimbe kwa miguu. Toa haraka. Toa haraka, harakisha. Toa haraka wewe ambao unanitazama kwa TV yako, Mungu akusaidie uelewe. Vunja haraka, toa haraka, toa haraka hiyo. Toa hiyo magonjwa yenu haraka.
Nimetoa.
Toa vidonda zenu. Toa zote. Toa zote. Hujamaliza vidonda zote. Toa hizo vidonda. Toa hizo vidonda. Kwa nini mnampatia vidonda? Mbona mnampea vidonda?
Anatii.
Oh, kwa sababu amewakataa. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Sasa wewe unaishi wapi junction? Uko hai ama ulikufa? Wewe uko kwako? Uko hai ama ulikufa?
Mungu alisema
Tangu ukufe. Haya, mwingine mwenzako unafanya naye kazi ni gani? Kuna mwenye ako hai ama nyinyi wote mlikufa?
wote
Wote mlikufa? Haya, hakuna mwenye ako hai? Eh. Maliza sasa kila kitu umefanya. Hiyo ulileta nini kwake? Huyo unamtesa magonjwa na nini kingine?
na umaskini
Toa umaskini. Toa umaskini. Toa umaskini wote. Toa magonjwa yako yote, umaskini. Toa umaskini wenu wote. Toa umaskini. Toa harakisha, toa umaskini. Toa umaskini. Na kila wakati nawaambianga mtoke, mbona mnarudi? Eh? Kwani mnapitianga wapi tena? Mnapitianga wapi tena mnarudi? Mbona mnarudi?
basi yenye funga mlango huu
Mpaka siku yenye? Mpaka siku yenye atafunga mlango huo, atafunga aje?
mwenyewe anajua.
Mwenyewe anajua, anajua aje? Mimi ndio nimeuliza, yeye amekuuliza.
Maana kichwa kiburi
Kichwa kiburi. Sasa kufunga hiyo mlango ni kufanya aje?
toa
Kutoa sacrifice.
hata sitaki kusema, maana nilikuwa nataka sitaki ajue.
Hata hutaki kusema. Jameni watu wa Mungu, tutoe sacrifice. Pamela, tutoe sacrifice ama tusitoe? Ndio mimi nakwambia tukikataa kutoa hasara iko kwa pastor. Sasa huyu ndiye anateswa, sio mimi nateswa. Na ndio naomba Mungu atusaidie tuelewe. Toa haraka. Toa hiyo maskini, toa hiyo maskini wako. Toa hiyo maskini. Toa hiyo maskini. Hiyo sahi akiwa sawa nikimuuliza pesa ulipewa ngapi, utasikia vile atasema hapo. Toa haraka. Wanajua mpaka zenye walisema apewe. Harakisha. Nini nyingine mlimpea? Maskini, magonjwa na nini nyingine?
Huzuni
Eh? Huzuni. Toa hiyo huzuni. Huzuni naye ni wa nini mlimpea? Kwa akijihurumia, toa huzuni. Toa huzuni. Mlimpea sura gani? Eh? Sura ya?
ya kutibu ya kufanya kazi moja
Sura ya kutibu. Toa hiyo sura ya kutibu. Kwa sura ya kutibu inakaanga aje?
ya kutibu kama ya kienyeji
Inakuanga aje?
bila
Ila ako hivyo. Toa basi hiyo sura yenu. Toa haraka. Toa haraka, harakisha.
tamchapa mpaka siku yenye atatoka.
Nakwambia toa haraka wewe. Toa kazi zako zote. Fanya haraka vituko zako. Toa huzuni yako haraka.
Nitampeleka huko.
Eh, nitampeleka.
Huyu ni mtu lazima tutandike, atatii.
Huyu ni wenu. Huyu ni wenu. Huyu ni wenu. Mpaka ati.
Huyu ni kama mkono tu,
Ni kama mkono tu.
kisasi chake cha mbali,
Eh. Toa haraka. Sasa huyu ni kisasi cha ngapi huyu?
kisasi cha nne, cha mwisho.
Kisasi cha huyu ndio cha 4. Haya, miaka hiyo yote 300. Hii na mmejaribu. Mmejaribu. Wengine wamefanikiwa ama bado na wao wanateseka.
Wamefanikiwa ni huyu maskini kwa nyumba yao peke yake.
Huyu peke yake tu yeye amewakataa. Na amekataa kuwavunja.
Amesema afadhali awe maskini, lakini hataki vya dunia.
Eh. Haya. Na nini kingine tena mfanyia umaskini?
Maskini alafu tumeshika stima,
Na nini kingine? Eh. Stima. Akaa maisha ya bila stima.
hata akienda kwenye stima iko tutazima, tunaondoa.
Inakatwa. Unasikia maisha zingine?
Alafu maisha mazuri,
Eh, hamtaki akae maisha mazuri.
hakuna tena kuvaa nguo nzuri, hivyo hivyo tu atavaa kama mwenye anaenda soko.
Asivae nguo nzuri. Ndio mlimwambia avae hii. Kweli shetani mbaya, tuvunje hii madhabahu bwana. Mpaka inatuambia kenye tutavaa. Hapana. Wewe ndio ulimwambia avae hii. Anaenda kwa soko.
Akikataa Gari anakataa wanaume.
Jamani, hii mambo tupigane na madhabahu ya ukoo. Wewe uone naweza kukwambia uvae kinyasa ukienda kanisani. Francis, tuvunje madhabahu bwana, ingekwambia uvae kinyasa hapa ukikuja kanisani. Toa haraka. Toa haraka. Hiyo stima nyinyi ndio mlikata. Unamwambia kae nyumba yenye ila stima. Eh?
Ana kiburi, ana kiburi sana.
Ako na kiburi. Na nini ingine? Afungua stima.
Alafu ule wenyewe anampenda sana.
Fungua stima hiyo wetu anampenda sana. Fungua stima.
Stima walichukua, walikata, alafu wenyewe wakakuja kuchukua.
Eh? Walikata? Wenyewe walikuja wakachukua. Haya, ni nini ingine? Nini umemfanyia?
Sasa tulitaka tuharibu kabisa maisha yake, hata sadaka hatapeana,
Eh. Hata sadaka hata peana.
atakaa hivyo hivyo.
Akitoa sadaka mnafanya aje?
Huwa akikaa kwa kiti atapakia hapo, maana kuna ufunuo mnampeanga, anasikia kabisa, anaandika.
Eh. Oh, kuna ufunuo tunampeanga ya kutoa. Hiyo kutoa ndio hamtaki. Yaani hiyo kutoa ndio shida.
Akisema tu ataenda hapo hapo, akisema tu anaenda hapo.
Eh, kutoa. Ndio unasikia unataka kutoa wewe unalitazama hapo lakini unasikia wacha kwanza hii pesa ikae kwa M-Pesa. Hutaki kuachilia.
Kuna
Maana si wewe, ni madhabahu ya kweli unakwambia usitoe, kipeana huko utakombolewa.
mahali tutamuonyesha, kuna mahali tutamuonyesha, tutamshawishi, tutampa pesa, tutampa pesa nzuri, tumwambie nenda ukatibiwe.
Kwa hivyo kaa nayo. Eh? Kuna mahali mtamuonyesha? Eh. Alafu? Eh. Eh.
Ukifika hapo mahali wenyewe tutakuwa hapo, hiyo dawa ambaye atatibiwa nayo ni sisi tutaitoa.
Eh. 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 Hiyo dawa nyinyi ndio mnakuwa mmeleta.
Lakini alituona usiku tumeshikilia hiyo dawa, dakika mmoja akaanguka.
Eh. Haya. Ni wapi alikuwa anataka kwenda kutibiwa?
Na mganga hapo Chunda, nataka kumpeleka kwa Chunda, hizo pesa hata nani tutampea 50,000.
Oh, kuna mganga? Eh. Oh, kuna chuda. Eh. 50,000. Iende kwa mganga. Haya. Aache Mungu aende kwa mganga.
Aende hapo ndio atapona, tukamshawishi, sijui tutakuja vipi.
Okay. Eh. Sasa na nini ingine? Ni nini ingine? Ni nini ingine hiyo njia sasa tunafunga? Ni nini ingine? Nini ingine?
Alikuwa njia zake zilikuwa zimefunguka za kupewa pesa na huyo mwanamke,
Eh? Eh. Eh.
lakini tukatembelea moyo wake,
Eh.
tukaona ameweka huku ya kuvunja, huku
Eh. Eh. Eh.
ya kufungua, ya kupanda, tukafunga.
Eh. Eh. Oh, mkafunga. Oh, fungua pesa, fungua pesa.
Sasa ilikuwa ni madhabahu yetu imefungua.
Fungua pesa haraka. Fungua pesa haraka. Eh, mmenifurahisha kweli. Eh, mnaambia watu vile watapata. Fungua hiyo pesa yake. Fungua pesa. Nasema fungua pesa. Fungua haraka. Fungua pesa. Watu wa Mungu jameni, maximum tuvunje madhabahu kwa, yani na hasira yote. Ile hasira kabisa. Unasikia chaki, vunjeni madhabahu na hasira. Lakini unless kama una madhabahu, kama unajua kwenu hakuna madhabahu, wewe relax. Wewe kuja hapa tusaidie kusikiza neno. Toa haraka. Fungua pesa yako haraka. You know I was using this to teach you so that you can understand more. Fungua haraka. Yeah?
Nimefungua pati
Umefungua pata. Nini ingine? Umebakisha nini?
kuna
Yeah? Eh. Hakuna? Okay.
huyu angempenda, maana huo moto wenye mmemvalisha
Eh. Mumengempea leo? Eh, hiyo moto ndio tumemfarisha.
maisha
Tumemfarisha moto.
hawezekani kubebwa, lakini angejibeba West, angejipata West akiwa amelala kwa nyumba ya mama yake, angejipata.
Oh, kama si moto mungepepa? Angejibeba Western. Haya, lini? Lini?
Lakini akikuja yeye ana moto kuanzia Thursday angekuwa huko Mombasa.
Mkikuja mnakuta ni moto tumemvalisha. Hii kanisa inawasumbua sana, si ndio? Hii inawasumbua kabisa. Yaani inavalisha watu moto. Eh?
Ana moto
Ah. Mkikuja kubeba hivi mnakuta ni moto.
kuja kubeba ya moto moto, tunachapwa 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 sana.
Eh. Na akitoa sacrifice kutaenda aje sasa? Mtachapwa sana. Eh.
Roho yake ilikataa kwenda nyumbani, maana anajua kenye alifanya huko, makaburi yanakungoja huko,
Eh. Okay. Sasa makaburi zimejaa. Mnakumbuka vile alivyofanya?
si ni yeye?
Eh? Ni yeye aliwafanya. Mnakumbuka vile alitoa sacrifice?
Tunajua, tulijua
Mlijua vile alitoa? Na alitoa wapi hii sacrifice? Hii sacrifice alitoa wapi?
ilikuwa uwezo wa ule wenu,
Ilikuwa uwezo. Ilikuwa uwezo wetu.
wa ule wenu.
Wa ule wetu. Na hiyo sacrifice alitoa wapi?
Nasema nikimaliza kwa kusema ilikuwa uwezo wa ule wenu,
Eh. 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 Eh.
Sasa hiyo sacrifice ilitolewa wapi?
Madhabahu.
Kwa madhabahu. Madhabahu gani hiyo?
Sitaki kutaja hilo jina.
Hutaki kutaja hiyo jina? Ni mbaya kwako.
Ni mbaya, ni moto.
Ni moto. Okay. Ni nini kile imebaki? Eh? Sasa enda kuzimu. Chukua hao wenzako. Mlikufa na bado mnatembea?
Kuzimu ni mapepo.
Ngoja. Mlikufa bado mnatembea? Si mlikufa?
Ukikufa si unakuwa maroho.
Eh? Na unasikia nyinyi wa Kisii na mnasema kuleta mababu nyumbani.
Ukikufa kama wewe hujatenda mazuri,
Hiyo ndio mnafanyanga. Si hiyo wanasemanga ati leta mababu nyumbani na nyanya nyumbani, hiyo ni nini?
unainuka tena unaamuka, unaamuka.
Oh, ni nyinyi mnaamushwa. Unasikia?
Unaamusha sasa, mtakula na yeye, mtatembea na yeye, chochote utakachofanya bora tu mtakaa na yeye.
Mtakula na wao na unasikia? Eh. Tena mkitaka kuchukua mnachukua tu kile mnataka. Okay.
Lunch mnakula wote kila kitu.
Sasa nimemaliza nguvu zenu zote na ufalme wenu. Kila kitu mmemaliza, mmetoa magonjwa yenu yote. Enda kuzimu. Ama mlisema oh, nyinyi rudi makaburini. Enda makaburini. Ingia makaburi. Ingia kaburini. Nasema ingia kwa kaburi. Ingia chukuru. Ingia kwa kaburi pu. Ingia haraka. In the name of Jesus. Ingia kaburi nyinyi maroho ya makaburi. Maroho ya makaburi kutoka Western. Ingieni, ingieni moto. Ingieni chukuru. Ingieni kwa madhabahu yenu kabisa. Ingieni na msirudi tena kwa huyu mama. Msirudi tena, namaliza nguvu zenu katika hiyo familia. Hamna uwezo. 1 2 3 4 5 6 7. In the name of Jesus. Tumaliza nguvu zenu, mamlaka yenu. Kwa jina la Yesu. 1 2 3. Nimemaliza nguvu zenu. Nyinyi madhabahu ya makaburi, mababu mliotangulia familia hii, mnaotesa hii familia, mnaotesa huyu mtu wa Mungu. Navunja anga zenu, nimevunja madhabahu yenu. In the name of Jesus. 1 2 3. I set you free in Jesus name. Simama. Nimerejesha roho yako in Jesus name. Simamisha yeye. You are free now in Jesus name. You are free. Simamisha yeye. Bwana wa mabwana. Simamisha yeye. Oh, Bwana wa mabwana. Nasongea nitue. Bwana wa mabwana. Nasongea nitue. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niangalie. Niangalie. Uko wapi? Uko kanisani ama uko wapi? Eh?
Siwezi jua.
Uko wapi wewe? Ongea kwa sauti, uko wapi?
Nimefungwa.
Umefungwa. Umefungwa wapi hapo? Eh?
Nimefungwa huku.
Umefungwa huku na wapi na wapi? Uko wapi sasa?
Mimi nimefungwa.
Eh.
Siwezi jua.
Hata huwezi jua. Unaona kina nani hapo?
Hakuna mtu.
Hakuna mtu. Walienda wapi?
Siwezi jua.
Walikuwa wapi? Walikuwa wangapi? Eh?
Wasi wanne.
Walikuwa wanne. Na wameenda wapi?
Siwezi jua.
Eh. Father, in the name of Jesus, nimemaliza hiyo nguvu ya madhabahu ya ukoo na nimerejesha huyu mtumishi wako kwa jina la Yesu. Nimemtoa Western na mrejesha madhabahuni mwako in Jesus name. Ah, achilia yeye. Bwana asifiwe. Uko wapi?